بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tunaendelea na risala hii mufida matia iliyotungwa na Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, ikafanywa sharh na Sheikh Saleh bin Fauzan Al-Fauzan hafidhahullahu ta'ala, Sharhul Usuli Thalatha. Tulielezea katika durusi zilizopita kwamba ni lazima kila Muislamu ajue masala manne. Masala manne lazima kila Muislamu ajue. Masala ya kwanza ni nini, Muhammad? Al-ilm. Al-ilmu wa huwa ma'rifatu Allah wa ma'rifatu nabiyhi sallallahu alayhi wasallam wa ma'rifatu dini al-islam bil adilla. Ilmu ni kumjua Allah na kumjua mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kujua dini ya Uislamu kwa dalili. Almas'alatu thaniya, mas'ala ya pili ni al-amal. Al-amalu bil ilmi, utekelezaji wa ilmu. Baada ya mtu kujua halafu awe anatekeleza yale anayoyajua. Idhan alilmu thumma alamalu bililmi, kisha utekelezaji wa ilmu. Masala ya tatu, ad-da'watu ilayhi, ni ulinganizi wa ilmu, kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu alinganie kwa Allah azza wa jalla baada ya kujua na baada ya amal, thumma ad-da'watu ilayhi, kisha ulinganizi. Masala ya nne, ma huwa as-sabr. As-sabru ala al-adha fihi, kusubiri juu ya maudhi katika jambo hilo la ilmu. Haya ndiyo masala manne ambayo kila Muislamu anawajibika kuyajua, na Sheikh akataja dalili za masala haya manne: dalili ya ilmu, dalili ya al-amal, dalili ya da'wa na dalili ya sabr. Tukasema kwamba dalili ya mambo haya manne ni ipi? Suratul Asr. Dalili ni Suratul Asr, ndiyo dalili ya masala haya manne, hususan qauluhu ta'ala illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bilhaqqi watawasaw bis-sabr. Qauluhu ta'ala illa alladhina amanu, hii ni dalili ya ilmu, hii ni dalili ya ilmu. Wa amilu salihat, hii ni dalili ya al-amal. Al-amal. Illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi, hadha dalilun ala ad-da'wa. Watawasaw bis sabri, hadha dalilun ala sabri. Tukasema wiki iliyopita kwamba sabr inagawanyika sampuli tatu. As-sabr, subra, inagawanyika sampuli tatu. Sampuli ya kwanza, as-sabru ala ta'ati llah, kusubiri juu ya taa za Allah. Taa inahitaji subra, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kunahitaji subra kubwa. Mtu kuacha nyumbani kwake akaja msikitini kila sala inahitaji subra kubwa. As-sabru ala ta'ati llah, hii ni sampuli ya kwanza katika sampuli za subra. An-naw'u thani as-sabru an maharimillah, kusubiri kuacha yaliyoharamishwa na Allah, kuacha muharramati, Kuacha muharramat pia kunahitaji subra kubwa. Kwa hiyo sampuli ya pili ya sabr, asabru an maharimillah, kusubiri kuacha mambo yaliyoharamishwa na Allah. Sampuli ya tatu ya sabr, النوع الثالث للصبر الصبر على أقدار الله المؤلمة, kusubiri qadari za Allah zenye kutia uchungu, matatizo, shida, mitihani, misiba ya kufiliwa, yote hii inahitaji sabr, kusubiri. Hii ni sampuli ya tatu katika sampuli za sabr. Idhan an-naw'u al-awwal as-sabru ala ta'ati llah, an-naw'u ath-thani as-sabru an maharimillah, sampuli ya tatu as-sabru ala aqdari llahi al-mulima, kusubiri qadari za Allah zenye kutia uchungu. Haya tuliyosoma katika wiki iliyopita. Darsuna al-yawm, qala al-Imam ash-Shafi'i rahimahullah, law ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi as-sura lakafathum. Al-Imam ash-Shafi'i al-Muttalibi rahimahullah yaqul, law ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi as-sura lakafathum. Anasema Al-Imam Shafi'i rahimahullah, lau Allah hajateremsha hoja yoyote kwa viumbe vyake isipokuwa sura hii ingewatosheleza. Lau Allah hajateremsha hoja yoyote kwa viumbe vyake isipokuwa sura hii ingewatosheleza. Lau ma anzala Allahu ala khalqihi hujjatan ala khalqihi illa hadhihi sura lakafatuhum. Alimamu Shafi akielezea utukufu wa sura hii, Suratul Asri. Ni sura fupi lakini imejaa hoja za Allah juu ya viumbe vyake. Akasema lau Allah hajateremsha hoja yoyote kwa viumbe vyake isipokuwa sura hii ingewatosheleza kuwa ni hoja kwao. Mambo yote mengi yamo katika sura hii, Suratul Asri. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, akimwelezea kwa ufupi Al-Imamu Shafi'i, qala huwa al-Imamu Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i nasabahu ila jaddihi ar-rabi'. Muhammad ibn Idrisa ash-Shafi'i nasabahu ila jaddihi ar-rabi', amemnasibisha kwa babu yake wa nne, ismuhu Shafi'i. Babu yake wa nne anaitwa Shafi'i, yeye mwenyewe ni Muhammad, baba yake ni Idris. Hasa hii Shafi'i ni babu yake wa nne. Kuna katikati hapa kuna Uthman mpaka kufikia huyo Shafi'i. Wa huwa min Quraish, na huu Shafi'i ni katika kabila la Quraish, ashrafi qabilati al-Arab, tukufu ya makabila ya Arabu, kabila la Mtume sallallahu alaihi wasallam ndilo alilonasibishwa nalo alimamu Shafi'i rahimahullah. Qala min bani al-Muttalib, ni katika Bani al-Muttalib. Tuwfiya sanata arba'in ba'da al-mi'atayn, amefariki mwaka 204 min al-hijra. Alimamu Shafi'i amefariki mwaka 204 min al-hijra, baada ya kuzaliwa mwaka 150 min al-hijra. Alizaliwa Imamu Shafi'i mwaka 150, mwaka aliofariki alimamu Abu Hanifa ndiyo mwaka aliozaliwa alimamu Shafi'i rahimahullah. Alimamu Abu Hanifa ndiyo alimamu al-a'zam katika maimamu wanne. Kwanza alimamu Abu Hanifa, kisha alimamu Malik, kisha alimamu Shafi'i, kisha alimamu Ahmad ibn Hanbal rahimahumullahu ta'ala. Walimamu Shafi'i alizaliwa mwaka 150 kule Gaza, Palestine. Alizaliwa kule Gaza, Palestine mwaka 150 min alhijra, akafariki mwaka 204. Alifariki kule Masri katika mji wa Kustas. Qala wa huwa ahadul a'immati al-arba'a, huu ni mmoja katika maimamu wanne wanaojulikana dunia nzima. Maimamu hawa wanne wanajulikana dunia nzima kwamba Watu wanafuata madhehebu yao, wengine rai zao na jitihadi zao. Watu dunia nzima wanafuata mmoja katika maimamu hao wanne, aidha watamfuata al-Imamu Abu Hanifa au watamfuata al-Imamu Malik au al-Imamu Shafi'i au al-Imamu Ahmad, kufuata jitihadi zao na rai zao katika masail fiqhiyya, masala ya kifiqhi. Idhan wa huwa ahadul a'immati al-arba'a. Al-Imamu Shafi'i ni moja katika maimamu wanne. Hawa ni salaf, hawa ni katika salaf ambao tunafuata manhaji yao na itikadi zao na tabia zao, hawa maimamu wanne. Qala wa qala hadhihi almaqala lianna Allah bayyana fi hadhihi sura asbab as-saada wa asbab ash-shaqawa. Alimamu Shafi amesema maneno haya kwa sababu Allah ameweka wazi katika sura hii sababu za uovu na sababu za wema. Sura hii, Suratul Asri, Allah ameweka wazi asbaba saada wa asbaba shaqawa, ameweka wazi sababu za uovu na sababu za wema wa watu. Sababu hizo zipo katika hii Suratul Asri, sura fupi tu, lakini imekusanya sababu za wema wa watu na sababu za uovu wa watu. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, fa asbabu saada an yattasifa al-insanu bihadhihi sifati al-arba, sababu za wema ni mtu kusifika na sifa hizi nne. Asbabu saada an yattasifa al-insanu bihadhihi sifati al-arba, sababu za wema wa mtu ni mtu kusifika na sifa hizi nne tulizozisoma wiki mbili zilizopita: al-ilmu wal-amalu wad-da'wa was-sabru ala al-adha fi sabilillahi ta'ala. Hizi ndio sifa nne ambazo mtu akisifika nazo anakuwa ana sababu za wema: ilm, amal, ad-da'wa was-sabru ala al-adha fi sabilillahi ta'ala. Sababu za uovu ni zipi? Ni kinyume cha hayo. Sababu za uovu ni kinyume cha hayo mambo manne. Sifa hizi nne ni sababu za wema, kinyume chake ni sababu za uovu. Kinyume cha ilmu nini? Aljahl. Kinyume cha ilmu ni aljahl, ujinga. Kwa hiyo ujinga ni katika sababu za uovu. Ujinga ni katika sababu za uovu, kwamba mtu hajui ibada zake, hajui anasema nini katika ibada, hajui anafanya nini. Ni sababu za uovu wa mtu huyo kwamba anafanya ibada bila ilmu. Sababu alilmu ni katika sababu saada, kinyume chake ni katika asbabu shaqawa, ni katika sababu za uovu aljahl. Sifa ya pili, alamalu bililm, ni utekelezaji wa ilmu, ni sababu za wema, as-saada. Kinyume chake ni sababu za shakawa, kutokuwa na utekelezaji wa ilmu. Mtu amesoma lakini hana utekelezaji wa ilmu, anakwenda kinyume na yale aliyoyasoma. Huyu ana sababu za shakawa, za uovu, kwa sababu hayatekelezi yale aliyoyasoma, hayafanyii kazi, hafanyi amali. Hiyo ni katika sababu za uovu wa mtu. Sababu alilmu thamaratul ilmi alamal, natija ya ilmu ni amal, kuifanyia kazi elimu ile yale uliyoyasoma. Kwa ikiwa mtu hafanyii kazi aliyoyasoma, ana sababu za shakawa, sababu za uovu. Kadhalika ad-da'wa, mtu umesoma ukajua, halafu hufanyi da'wa, umenyamaza tu, hii pia ni katika asbabu ashaqawa, ni katika sababu za uovu. Sifa ya nne, as-sabr. As-sabr kinyume chake nini? Ni kutokuwa na subra. Kinyume ya subra ni kwamba mtu hana subra, yeye analalamika tu kila jambo, hafanyi subra, ni lawama tu na jaza watasaqut. Hadha min asbabi shaqawa. Kwa hiyo sababu za wema ni hizi nne, na kinyume chake ni sababu za uovu wa mtu.
Qala inna Allaha subhanahu wa ta'ala yaqulu lahum inni qad bayyantu lakum asbab as-sa'ada fi hadhihi as-surati al-qasirati al-mukhtasara. Anasema faqamat al-hujjatu min Allahi ala khalqihi bihadhihi as-sura, imesimama hoja kutoka kwa Allah kwa viumbe vyake kwa sura hii. Tayari hoja imesimama kwa sura hii, mtu hawezi akaleta udhuru wake. Mtu hawezi akaleta udhuru kwamba mimi sikujua mambo haya manne. Allah ameshasimamisha hoja kwa viumbe vyake kwa kuiteremsha sura hii, Suratul Asri. Mtu hatakuwa na hoja wala udhuru wowote. Ndio maana kusimamisha hoja. Kusimamisha hoja ni kwamba hatutakuwa na udhuru siku ya Kiyama kwamba ilikuwa hatujui mambo haya. Hatujui vipi, na Suratul Asri imeteremshwa imebainisha sababu za wema. Kwa ndio maana Allah ametusimamishia hoja kwa kutuletea sura hii. Lau ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi sura lakafatuhum, maneno ya Imam Shafi'i Al-Muttalibi rahimahullahu ta'ala. Idhan anasema inna Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu lahum inni qad bayyantu lakum asbab as-saada fi hadhihi surati al-qasirati al-mukhtasara, mimi nimewabainishia sababu za wema katika sura hii fupi iliyofupishwa. Sura hii fupi iliyofupishwa imekusanya sababu za saada, sababu za wema. Kwa ni juu yetu kutekeleza yaliyomo katika sura hii, Suratul Asri, iliyotubainishia sababu za saada, sababu za wema, hizi sababu nne. Mafhumu hadha alkalam? Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, wal-Qur'anu kulluhu was-sunna huma tafasilu lihadhihi al-masail al-arba. Qur'ani yote, wal-Qur'anu kulluhu, na Qur'ani yote, was-sunna, na hadithi za Mtume sallam, huma tafasilu lihadhihi al-masail al-arba. Zote hizo zinapambanua masala ya haya manne. Masala haya manne yote yanapambaniwa na Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal Qur'anu kullu was-sunna huma tafasilu lihadhihi al-masail al-arba. Qur'ani yote na hadithi za Mtume sallam zinapambanua masala haya manne. Qur'ani yote inapambanua masala haya manne: al-ilmu wal-amalu wad-da'watu ilayhi was-sabru. Kadhalika al-ahadithu an-nabawiyyatu ash-sharifa pia zinapambanua masala haya manne: al-ilmu wal-amalu wad-da'watu ilayhi was-sabru 'ala al-adha fihi. Lakin hadhihi sura bayanat asbab as-saada mujmala, lakini sura hii imebainisha sababu za wema kwa jumla. Sura hii imebainisha sababu za wema kwa jumla, na Qur'ani na hadithi imebainisha sababu hizo za wema tafsilan, kwa kupambanua moja baada ya nyingine. Lakini sura hii imeelezea sababu za saada za wema kwa ujumla, kwa ujumla tu, lakini Qur'ani na hadithi zimepambanua moja baada ya nyingine katika sababu hizi zilizoelezewa kwa ujumla katika sura hii. Qala faqamat biha alhujjatu ala alkhalqi, kwa hiyo hoja imesimama kwa sura hii juu ya viumbe. Faqamat biha alhujjatu ala alkhalqi, imesimama hoja kwa sura hii ala alkhalqi, juu ya viumbe. Ndio maana Imam Shafi anasema lau ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi sura lakafatuhum, kwa sababu tayari hoja Allah tumesimamishiwa na Allah hoja kwa sababu ya sura hii. Tayari hatuna udhuru mwingine wa kutojua mambo haya manne, kwamba kila Muislamu anatakiwa aje nayo, ayajue. Tayari hoja imesimamishwa kwa Allah kututeremshia sura hii. Hatutakuwa na udhuru siku ya Kiyama kwamba mimi nilikuwa sijui kama kusoma ni lazima, ilikuwa sijui mimi kwamba ilmu ni lazima, Ilikuwa sijui kwamba amal, utekelezaji wa ilmu ni lazima. Hatutakuwa na hoja hiyo, hatutakuwa na udhuru huo, kwa sababu tayari tumesimamishiwa hoja kwa kuteremshiwa sura hii, Suratul Asr. Qala lakinnaha aqamat biha alayhim alhujja. Qala walaysa ma'na kalami Shafi'i anna hadhihi sura takfi an-nasa, si maana maneno ya Imam Shafi kwamba sura hii inawatosha watu, kwamba sura hii la asri peke yake inatosha mtu asisome Qur'ani. Hapana, sio maana yake, maana ya Imam Shafi. Maana maneno ya Imam Shafi si hivyo kwamba sura hii peke yake inamtosha mtu asisome sura nyingine, sura 114 asizisome, asome sura hii tu, iwe sura 113 hana haja nazo. Haina maana hiyo. Maneno ya Imam Shafi hayana maana hiyo. Nasema Sheikh hapa, walaysa maana kalami al-Imam Shafi'i anna hadhihi surata takfi an-nasa law ma anzala Allahu alaiha ghairaha. Si maana maneno ya Imam Shafi kwamba sura hii inawatosha watu lau Allah hajateremsha sura nyingine isipokuwa hiyo. La, si maana ya maneno ya Imam Shafi hayo. Lakinaha aqamatil hujjata alaihim, lakini amesimamisha au aqamatil hujjatu alaihim, sura hii imesimamisha hoja kwa watu. Sura hii imesimamisha hoja kwa watu, si kwamba sura hii inatosha mtu asisome sura 113 aziwache asome sura hii peke yake, la. Lakini sura hii ndiyo ilisimamisha hoja kwa watu, kwa sababu imebainisha sababu za nini? As-saada. Sawa, sura hii imesimamisha asbab as-saada, sababu za wema wa watu. Qala li anna Allah bayyana fiha asbab as-saada wa asbab ash-shaqawa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameweka wazi katika sura hii sababu za wema wa watu na sababu za uovu. Fala ahada yawma alqiyama yaqul ana la a'rifu asbab as-saada wala a'rifu asbab ash-shaqawa. Asema Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, hakuna yoyote, fala ahada yawma alqiyama, hakuna mtu yoyote siku ya kiyama, yaqulu, atakayesema ana la a'rifu asbab as-saada wala a'rifu asbab ash-shaqawa, mimi sijui sababu za wema, sijui sababu za uovu. Hakuna yoyote atakayesubutu kusema hivyo. Kwa nini? Sababu tayari sura hii, Suratul Asri, imeshasimamisha hoja, imeshatubainishia asbaba saada wa asbaba shaqawa. Fala ahada yawma alqiyama yaqul ana la a'rifu asbaba saada wala a'rifu asbaba shaqawa. Hakuna yoyote siku ya kiyama atakayesema mimi sijui sababu za wema na sijui sababu za uovu. Wa huwa yaqra'u hadhihi sura almukhtasara alwajiza, na hali yeye anasoma sura hii fupi, sura iliyofupishwa. Tumefahamu eh? Idhan suratul Asri imeweka wazi asbab al sababu gani? Imeweka wazi sababu za Suratul Asri imebainisha sababu za saada na sababu za shakawa. Ntabi. Idhan Suratul Asri imesimamisha sababu za wema wa watu na pia sababu za uovu wa watu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshatusimamishia hoja kwa sura hii, hatutakuwa na udhuru wa kutojua mambo haya manne yaliyotajwa katika sura hii, Suratul Asri. Waqala al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, bab al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah, amirul mu'minina fil hadith. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah anaitwa Amirul Mu'minina fil hadith. Kitabu chake ndiyo kitabu cha pili baada al-Quran. Kitabu cha pili baada al-Qurani cha Waislamu ni Sahihul Bukhari, Kimejaa hadithi sahihi zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi sahihi za Mtume zipo katika Sahihi al-Bukhari. Kwa kinazingatiwa kitabu hiki ni kitabu cha pili baada al-Qur'ani al-Karim, baada ya Qur'ani tukufu, kwa sababu hadithi zake zote ni sahiha, hakuna hadithi dhaifu ndani ya Sahihi al-Bukhari. Idhan qala al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, al-Imam al-Bukhari naye amezaliwa mwaka 194 min al-Hijra, akafariki mwaka 256 min al-Hijra. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah amezaliwa mwaka 194 min al-Hijra, akafariki mwaka 256 min al-Hijra. Huyu aliyeweka hadithi hizi sahiha tupu katika kitabu chake hiki Sahihi al-Bukhari. Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah, bab al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Huu ni mlango ilmu kabla ya kusema na kabla ya kufanya amali yoyote. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah ameweka mlango katika sahihi yake, unwani yake bab al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Huu ni mlango unaohimiza ilmu kwanza kabla ya kusema neno lolote la ibada, kabla ya kufanya amali yoyote ya ibada. Al-ilmu, bab al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Uislamu unahimiza ilmu, Uislamu unahimiza ilmu na unaamrisha jambo la ilmu, kujua. Ndio bab al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Mmoja katika maulamaa akisherehesha unwani hii ya al-Imamu al-Bukhari qala lianna al-ilma shartun li sihhati al-qawli wal-amal, kwa sababu ilmu ni sharti ya kusihi qaul na amal. Kauli ya ibada, amali ya ibada yoyote haisihi bila ilmu. Ndio maana Imamu al-Bukhari qala bab al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Huu ni mlango unaonesha kwamba ilmu ni kabla ya qaul, kabla ya kusema neno lolote la ibada na kabla ya amali yoyote. Limadha? Lianna al-ilma shartun li sihhati al-qawli wal-amal. Elimu ni sharti ya kusihi qaul na sharti ya kusihi amali yoyote lazima iwe na ilmu. Waislamu wengi tunadharau swala la ilmu, eh? Waislamu wengi tunadharau swala la ilmu, tunaona ni mambo ya watoto watoto haya, ni mambo ya mashehe shekhe. Si mambo ya mashehe, ni jambo la kila Muislamu. Sababu utafanya vipi ibada kama huna ilmu? Utasali vipi kama hujaisoma sala? Utafanya haji vipi kama hujaisoma ibada ya haji? Kila amali inahitaji kusomwa. Kwa jambo la ilmu ni jambo la lazima kwa kila Muislamu, si masala ya mashehe shekhe. Tena waitwa mashehe shekhe. Kuna baadhi ya watu mashehe shekhe hawa, ni dharau hiyo, ni katika masala ya dharau kuma haya ni masala ya mashehe shekhe hawa. La, si masala ya shekhe shekhe bwana, ni kila Muislamu anawajibika kusoma. Dalili hadhihi alaya, wadalilu qawluhu ta'ala fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir lidhanbik walilmu'minina walmu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum. Fa'lam, jua, annahu la ilaha illa Allah, kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Jua kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wastaghfir lidhanbika walilmu'minina walmu'minat, taka msamaha kwa dhambi zako na pia watakie msamaha waumini wanaume na wanawake. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ameanza aya hii kwa kusema fa'lam, jua. Ndio al-Imam al-Bukhari anasema bab al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Allah ameanza ilmu kabla ya qaul na amal katika aya hii. Faqala al-Imam al-Bukhari fabadaa bil-ilmi qabla al-qawli wal-amal. Allah ameanza ilmu, kuamrisha ilmu kabla ya kusema na kabla ya kufanya amali. Allah ameanza fa'lam, jua. Amri anaamrishwa Mtume, lakini amri ya Mtume ni am kwa Waislamu wote, isipokuwa mambo maalumu ambayo ni hasa kwa Mtume, lakini amri nyingi alizoamrishwa Mtume ni zinaenea Waislamu wote, si kwamba hii amri ameambiwa Mtume peke yake.
Afanye yeye peke yake asome ilmu, wengine wasisome. La, al-amru yashmalu jamia almuslimin, kwamba kila muislamu anatakiwa awe na ilmu kwanza, kabla alqauli wal amal. Fabadaa bililmi qabla alqauli wal amal. Allah ameanza ilmu aliposema fa'lam, ndio ameanza ilmu qabla alqauli wal amal. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, akimuelezea kwa ufupi al-Imam al-Bukhari tarjama yake, qala huwa al-Imam Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim al-Bukhari, nisbatun ila Bukhara baldatin fil mashriqi. Hii ni nisba ya Bukhara, hii al-Bukhari ni nisba ya Bukhara, mji ulioko mashariki mwa dunia. Imamu ahli al-hadith, huu ni imamu kiongozi wa watu wa hadith. Wa jabalul hifdhi rahimahullah, na ni jabali la kuhifadhi, jabali la kuhifadhi rahimahullah. Al-Imamu al-Bukhari imamu ahli al-hadith, ni imam kiongozi wa watu wa hadithi. Wa jabalul hifdhi rahimahullah, na ni jabali la kuhifadhi rahimahullah. Al-Imamu al-Bukhari amehifadhi zaidi ya hadithi 100,000, tena sahih akahifadhi 200,000 dhaifu. Ameelezea mwenyewe katika mukaddima Sahih al-Bukhari kwamba amehifadhi hadithi 100,000 sahih na hadithi nyingine dhaifu. Ndio maana anaitwa Jabalul Hifdhi, jabali la kuhifadhi. Kuna maulama fulani walimfanyia mtihani al-Imamu al-Bukhari, walimfanyia mtihani wakamtajia hadithi 200, hadithi 200 wakazibadilisha zile asanidi zake, isnadi zake, wale wapokezi. Hadithi, kila hadithi ina wapokezi wake, kutoka masahaba mpaka tabi'in mpaka atba'u tabi'in mpaka kutufikia sisi. Kwa mfano hadithi imepokewa na Abu Huraira, Abu Huraira naye akaja mwingine tabi akapokea kwa Abu Huraira, akaja mwingine akapokea kwa huyu. Ile ndio inaitwa isnadul hadith, an fulan an fulan an fulan, mpaka kufikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahabi aliyepokea kwa Mtume. Sasa wale maulama wakamfanyia mtihani al-Imamu al-Bukhari hadithi takriban 20, wakazibadilisha isnadi zake. Isnadi ya hadithi hii wakaipa hadithi hii. Kwa mfano hadithi innamal a'malu binniyat, isnadi ya hadithi hii wakaiweka kwenye hadithi nyingine, hadithi nyingine ambayo sio hii, maana wakaiweka kwenye hadithi nyingine. Takriban hadithi 20 wamezibadilisha badilisha isnadi zake, wakamtolea al-Imamu al-Bukhari kwamba haya, sema hadithi hizi. Al-Imamu al-Bukhari akaanza kuiweka kila hadithi na isnadi yake. Hadha alhadith imepokewa na fulan an fulan an fulan an fulan, qala sallallahu alaihi wasallam kadha. Isnadi hii umemeweka katika hadithi hii, akairudisha kwenye hadithi nyingine ambayo ndiyo yake. Si jambo rahisi, sio jambo rahisi, umenielewa? Sio jambo rahisi hilo. Ndio maana ameitwa Jabalul Hifdhi, Amirul Mu'minina fil Hadith, al-Imam al-Bukhari rahimahullah. Tumefahamu? Qala sahibu sahih, huu ndio mwenye Sahihi al-Bukhari, alladhi huwa asahhu al-kutubi ba'da kitabillah, sahihi ambayo ndiyo kitabu sahihi zaidi baada ya kitabu cha Allah Qur'ani ni Sahihi al-Bukhari, kwa sababu ina hadithi za Mtume sallam zilizo sahihi. Ndio maana imeitwa ni kitabu cha pili baada al-Qur'an. Sheria ya Uislamu ni katika nini? Kitabullah wa sunnatu rasuli sallam wal ijma' wal qiyas. Naelewa? Kwa hiyo kitabu cha Sahihi al-Bukhari ni kitabu cha pili baada al-Qur'an, na hadithi za Mtume ni wahi kama Qur'an. Hadithi za Mtume ni wahi unatoka kwa Allah, kama vile wahi wa Qur'ani ulioteremshwa kwa Jibril ndio hadithi za Mtume sallam. Kwa hiyo kitabu Sahihi al-Bukhari ni kitabu cha pili baada kitabillahi ta'ala al-Qur'anul Karim. Qawluhu al-ilmu qabla al-qawli wal-amal, aliposema al-Imam al-Bukhari bab al-ilmu qabla al-qawli wal-amal, qala lianna al-amala la yanfa'u illa idha kana mabniyan ala ilmi, kwa sababu amal haitafaa isipokuwa ikiwa imezingatiwa juu ya ilmu.
Ikiwa amali imejengewa juu ya ilmu ndiyo itakuwa na manufaa amali hiyo. Ndio maana akasema al-Imam al-Bukhari, al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Limadha? Lianna al-amala la yanfa'u, amal haifai illa idha kana mabniyan ala ilm, isipokuwa ikiwa amal imejengewa juu ya ilmu. Amali ni kama nini? Sala. Sala ni amal. Sasa sala bila mtu kujua sala, sala hii itafaa kweli? Asali mtu hajui kinachosemwa nini, watu wakirukuu wasema nini hajui, watu wakisujudu wasema nini hajui. Sasa amal la yanfa'u illa idha kana mabniyan ala ilm. Amali yoyote, si swala peke yake, amali yoyote haitafaa isipokuwa iwe imejengewa juu ya ilmu. Qala amma al-amalu al-mabniyu ala jahlin fa innahu la yanfa'u sahibahu, ama amal iliyojengewa kwa jahal, kwa ujinga, amali hii haitamfaa mtu mwenyewe. Amma al-amal almabniyu ala jahlin fa innahu la yanfa'u sahibahu, amal ambayo imejengewa kwa jahal, kwa ujinga, amali hii haitamfaa mwenyewe amali hiyo. Sababu anaifanya kwa kubabaisha tu na kubahatisha, hajui lolote linalofanywa katika ibada yake ile, amali hii haitamfaa. Mwanielewa vizuri? Bali yakunu wabalan wa dhalalan alayhi yawm alqiyama, bali amali hii itakuwa ni balaa na ni upotevu juu yake siku ya Kiyama, amali hiyo ambayo ina jahal, haina ilmu. Fala budda an yuqaddama taallumu alilmi qabla alamal, lazima itangulizwe kusoma ilmu kabla ya kufanya amali. Fala budda an yuqaddama taallumu alilmi qabla alamal, lazima itangulizwe kusoma ilmu na kujifundisha ilmu kabla ya kufanya hiyo amali. Hili ni jambo la lazima. Ndio maana ya kaulihi ta'ala fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Yaqulu Sheikh al-Fawzan qawlu wad-dalilu, dalili ya hivyo kwamba lazima itangulizwe ilmu, dalili ya hivyo ay ala hadhi tarjama, dalili ya tarjama hii ya Imam al-Bukhari, dalili yake qawluhu ta'ala fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik, jua kwamba la ilaha illa Allah, hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wastaghfir li dhanbik, taka msamaha kwa madhambi yako. Walilmu'minina walmu'minat, watakie msamaha waumini wanaume na wanawake. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum, Allah ndiye anejua mageuzo yenu na marejeo yenu. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan haithu badaa bililmi, wakati Allah hapa ameanza ilmu katika aya hii aliposema fa'lam, Allah ameanza ilmu, hakuanza amal, hakuanza wastaghfir li dhanbik, la, ameanza fa'lam. Istighfar ni amal, kutaka msamaha ni amal, kusema la ilaha illa Allah ni amal na ni kauli, lakini Allah ameanza fa'lam, jua kwamba la ilaha illa Allah, hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hiyo ni kaul, na pia wastaghfir lidhanbik ni amal. Qala Sheikh Al-Fawzan wa qawluhu ta'ala wastaghfir, hadha huwa al-amal, taka msamaha kwa dhambi zako, hii ni amal. Fabadaa subhanahu bililmi qabla al-amal, Allah ameanza ilmu, kuamrisha ilmu kabla ya amal. Lianna al-amala idha kana ala jahlin fa innahu la yanfa'u sahibahu. Anakariri tena Sheikh Al-Fawzan anasema kwa sababu amal ikiwa ni kwa ujinga, amali hiyo haitamfaa mtu amali hiyo. Fayabda'u al-insanu bililmi awalan thumma ya'malu bima alimahu. Kwa hiyo mtu anaanza ilmu kwanza, kisha anatekeleza yale aliyoyajua. Fayabda'u al-insanu bililmi awalan thumma ya'malu bima alimahu. Kwanza mtu anaanza ilmu kwanza, kisha ya'malu, kisha anafanya amal bima alimahu, kwa yale aliyoyajua. Hadha huwa al-asas, huu ndiyo msingi, huu ndiyo msingi. Hadha huwa al-asas, huu ndiyo msingi.
Kwa hiyo Uislamu unaamrisha ilmu kwa Waislamu. Uislamu unaamrisha ilmu. Uislamu ni dini ya ilmu. Utaona katika Quran aya ya kwanza iliyoshuka katika Quran kwa Mtume sallam ni aya gani? Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Aya hizi tano za Suratul Alaq ndio aya za mwanzo zilizoshuka katika Qur'ani kwa Mtume sallam katika ghari Hira. Iqra, aya inaamrisha ilmu. Aya ya kwanza ya Qur'ani inaamrisha soma. Allah anamwambia mtume wake soma. Ni aya inaamrisha ilmu, kuonesha kwamba jambo la ilmu ni jambo la Waislamu wote, ni lazima wasome kwanza. Lakini bahati mbaya baadhi ya Waislamu wanaona kwamba jambo la ilmu ni jambo la watoto, jambo la mashehe, wao hawamo katika ilmu, wao ni kufanya ibada tu bila ya ilmu. Hapana, ibada hizo hazitamfaa mtu. Ibada hizo hazitamfaa mtu kama anafanya ibada bila ya ilmu. Kwa hiyo la salata illa bil ilm, wala zakata illa bil ilm, wala hajja illa bil ilm, wala siyama illa bil ilm. Ibada zote lazima ilmu kwanza. Huwezi ukaenda ukatoa zaka na huna ilmu. Au utatoa vipi zaka? Utatoa vipi zaka na huna ilmu? Si lazima uisome zaka, au uulize, jamani, mimi nina mali kadhaa, zaka yake ni vipi? Lazima hasiyam, utafunga vipi na huna ilmu? Hujui vinavyotengua saumu ni vipi, vinavyoharibu, vinavyopunguza thawabu ni vipi, hujui. Utafunga vipi? Siamu utafanya vipi na huna ilmu? Kwa kila ibada lazima iwe na ilmu, mtu aisome. Tumeelewa? Na kusoma mtu si kwamba mtu akiwa na miaka 50 ndio amechelewa kusoma. Kusoma ni utotoni tu, lakini mtu akifika miaka 30, 40 kusoma basi huyo ni kufanya amali tu. Hapana. Masahaba wengi wamesilimu wakiwa watu wazima bwana. Wengi katika wao wamesilimu ni watu wazima. Ali ibn Abi Talib ndio alisilimu ni mtoto. Katika watoto ni Ali ibn Abi Talib amesilimu katika utoto wake, lakini wengineo wengi wamesilimu na utu uzima, wakasoma kwa Mtume sallam, wakawa kibaru ulamai sahaba. Wengi katika wao walikuwa watu wazima wakasoma. Kwa hiyo mtu hajachelewa kuwa na miaka 30, hajachelewa kusoma, miaka 40 hajachelewa, miaka 50 hajachelewa, sababu ni ibada, ni jambo la ibada. Kile unaposoma ndio thawabu unapata, kile unaposoma ndio thawabu hizo. Sio kwamba kusoma hakuna thawabu. Hapa tumekaa hapa tutarajia tuna thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa vile tumekaa hapa katika nyumba zake na tunasoma ilmu yake. Hatuna shaka kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atatupa thawabu, kama ilivyo katika hadithi ya Mtume sallam, majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhimus sakina wa haffatuhum wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul malaika wa dhakarahumullahu fi man indahu. Mtume anasema majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah, hawajakusanyika watu wote katika nyumba yoyote katika nyumba za Allah. Majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitab Allah, wanasoma kitabu cha Allah, wayatadarasunahu bainahum, wanafundishana mambo ya sheria za Allah. Illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa huwashukia utulivu, wa ghashiyatuhumur rahma, rahma ya Allah huwafunika watu hao, wa haffatuhumul malaika, malaika huwafunika kwa mbawa zao, wa dhakarahumullahu fi man indahu, wa Allah subhanahu wa ta'ala anawataja watu hao kwa malaika alionao huko juu. Fadhila za kusoma fi baiti min buyutillah, katika nyumba yoyote katika nyumba za Allah. Kwa hiyo Waislamu wanaposoma kutafuta ilmu wana thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nafsi ya kutafuta ilmu una thawabu. Ile nafsi ya kwamba wewe umesoma, hata kama umesoma alif ba ta, una thawabu. Umesoma hurufu lihija, ni herufi za Qur'ani, una thawabu kwa kusoma alif ba ta tha mpaka mwisho wa hurufu lihija.
Tutarajia thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo hili la ilmu. Ni jambo ameliamrisha, lakini kwa fadhila zake na neema zake anatoa thawabu, pamoja na kwamba ni jambo la lazima, lakini Allah subhanahu wa ta'ala fadluhu wasi, fadhila zake ni kubwa, anatoa thawabu pamoja na kwamba ni jambo la lazima na ni kwa maslahi yetu kujua ilmu, lakini hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatupa thawabu kwa ilmu. Tutaishia hapa, lakini leo tumesoma kauli ya Imamu Shafi'i rahimahullah inayohusiana na darsa iliyopita. Tumesoma kauli ya Imamu Shafi'i rahimahullah inayohusiana na darsa iliyopita kwamba ya suratul Asri. Al-Imamu Shafi'i yaqul law ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi sura lakafatuhum, lau Allah hajateremsha hoja yoyote kwa viumbe vyake isipokuwa sura hii ingewatosheleza. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani ingewatosheleza sura hii? Aiwa, kwa sababu imetaja sababu za saada, za wema, na pia kinyume chake sababu za uovu. Ha? Sababu imetaja sababu za saada na kinyume chake sababu za uovu. Na pia tumesoma kauli ya Imam al-Bukhari fi sahihihi bab al-ilmu qabla al-qawli wal-amal, bab al-ilmu qabla al-qawli wal-amal, akatoa dalili qawluhu ta'ala fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik walilmu'minina walmu'minat. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.